Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana. Muuliza swali la kwanza atakuwa Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe.
Lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa sana barani Afrika. Ni lugha ya pili kwa kuzungumzwa na watu wengi barani Afrika na pia ni kati ya lugha 10 zinazozungumzwa sana duniani. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha Kiswahili kinakuwa bidhaa hasa wakati wa kuchangia diplomasia ya uchumi na kuwa fursa ya ajira kwa Watanzania?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ametupa uhai na kukutana hapa na kuendelea na shughuli zetu za Bunge. Lakini mbili, niungane nawe kuwakaribisha waheshimiwa wabunge wenzetu kutoka Baraza la Wawakilishi kuungana nasi kwenye Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana, endeleeni, tutawapa ushirikiano wa hali ya juu na kwa kweli mtasaidia sana kuchangia yale muhimu na kuishauri serikali, na sisi serikali tuko tayari kupokea ushauri wenu. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kujibu swali la Mheshimiwa Baba Askofu Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Kiswahili sasa kimepata nafasi kubwa ya kuzungumzwa kwenye mataifa mengi duniani, na wala sio kuzungumzwa tu, pia hata matumizi yake. Tumeanza kuona nchi mbalimbali kubwa duniani zikiandaa vipindi vya Kiswahili kwenye redio, kwenye magazeti yao. Hii ni ishara kwamba Kiswahili chetu sasa kinakuwa duniani kote. Nini serikali inafanya kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na kutengeneza fursa pia hata kwa Watanzania ambao ndo wenye Kiswahili? Kiswahili hiki hapa nchini kinazungumzwa na makabila yetu karibu yote, na ndio lugha ambayo inatuunganisha Watanzania. Na tumeanza kusambaza Kiswahili hiki kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tumeona nchi zote za Afrika Mashariki zinazungumza na wote ni mashahidi jitihada ambazo zimefanywa pia na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kusambaza Kiswahili kwenye ukanda wa nchi za ukanda wa kusini SADC, pale ambako amekutana marais mbalimbali kuhamasisha, lakini pia hata kwenye umoja wetu ukanda wetu wa SADC na kimechukuliwa Kiswahili na kimeanza kufundishwa kwenye nchi zao. Kwa hiyo Kiswahili kinazidi kupanuka. Kama nilivyoeleza awali, Kiswahili nacho kinaenda mbali zaidi, unaona Ujerumani, Marekani, lakini pia hata Uingereza na mataifa mengine makubwa yanaendelea kutumia Kiswahili. Na sisi kama serikali tumeweza kuwasiliana kupitia balozi zetu. Kila balozi tumeiagiza kuanzisha kituo cha wenyeji kwenye nchi ambako balozi yupo, kuanzisha kituo cha kujifunzia Kiswahili. Malengo yetu ni kupanua lugha, matumizi ya lugha ya Kiswahili. Tunapowafikishia mabalozi na kufungua vituo na kuwafanya wa nchi husika kujifunza Kiswahili, hapo sasa tumeingiza kwenye diplomasia ya Kiswahili. Na kwa kuwa Kiswahili sasa kinapendwa duniani kote na kinazungumzwa na nchi nyingi, sisi wa Tanzania sasa tuna fursa ya kuwa walimu wazuri kwenye nchi hizo, kwenye vituo vyetu vile vya kufundisha Kiswahili. Tunapokwenda kuwa walimu kwenye nchi hizo, tayari tunafungua fursa kiuchumi kwa kuajiri watu wa Tanzania kwenda kufanya kazi kwenye nchi hizo. Na hilo sasa, kushapata ajira kule wa Tanzania, tunajua tuna kodi kidogo inarudi nchini, tunaboresha uchumi wetu wa ndani. Kwa hiyo tutatumia diplomasia hii Kukuza uchumi wa ndani na hasa kwa kutoa fursa ya Watanzania kuajiriwa kwenye maeneo hayo kuendeleza kuboresha Kiswahili. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Swali linalofuata ni kutoka kwa Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira. Uliza swali lako tafadhali, kifupi.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Swali langu ni kama ifuatavyo. Kumekuwa na tatizo kubwa la masoko ya mazao yetu hata kama tunazalisha kwa ubora wa juu. Je, serikali iko tayari kupeleka wataalamu wake nje ya nchi kwenye nchi ambazo zimefanikiwa ili kujifunza namna bora ya usimamizi wa masoko yetu? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lugangira, mbunge mkoa wa Kagera, kama ifuatavyo. Swali la kutafuta masoko kwenye mazao yetu, lakini pia Mheshimiwa mbunge anataka kujua mpango wa serikali wa kupeleka wataalamu wetu kujifunza kutafuta masoko. Sina uhakika sana kama alikuwa anataka kusisitiza kuwepo kwa masoko au issue ni kupeleka wataalamu kujifunza masoko, lakini serikali yetu inatambua na inao mkakati ambao sasa tunaufanya wa kuzalisha mazao mengi ya chakula na biashara, lakini kwenye mazao yote ya biashara tumeendelea kuboresha kupata masoko ya ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuwapatia nafasi nzuri wakulima wetu kuuza mazao yao vizuri. Lakini pia inapoingia kwenye utaalamu kutafuta masoko, muhimu zaidi, je, mazao tunayozalisha tuna masoko huko nje? Tunachokifanya sasa, kila zao kupitia balozi hizi pia nazo tunazitumia kutangaza mazao tulionayo ndani ya nchi ili tuweze kuyauza kwenye nchi wanazotumia mazao hayo. Zoezi ambalo sasa linaendelea na tunapata wateja wengi kuja kununua mazao yetu, na hali hiyo imeendelea pia kuimarika kwa masoko yetu. Na muhimu kwetu sisi ni kutafuta mfumo mzuri unaowezesha mazao haya kujulikana na kuyauza na tupate bei mzuri. Kama ambavyo sasa ndani ya nchi tumeweka mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unakusanya mazao pamoja na kuwaalika wanunuzi, wanakuja, kila mmoja anatamka atanunua zao hilo kwa shilingi ngapi kwa kilo. Yule mwenye bei ya juu ndio ambaye tunampa fursa kununua. Kwa huo ni mfumo ambao tumeuandaa wa uuzaji wa mazao yetu na tutapata bei nzuri. Lakini mbili, serikali tunao mpango wa kutafuta masoko kwenye nchi ambazo nimeeleza zinazopata mahitaji mazao hayo. Juzi hapa nilikuwa na wabunge wa mkoa wa Rukwa wakiomba serikali wasaidie kufika nchi ya Kongo, Zambia na Rwanda, Burundi kutafuta masoko ya mazao yanayolimwa mkoani Rukwa. Kwa hiyo kazi ambayo serikali inafanya sasa ni kuwasiliana na nchi ambazo ni walaji wa mazao haya ili kujihakikishia kuwa mazao haya yanapolimwa na kuvunwa tunayapeleka kwenye nchi zao. Huo ni mfumo wa kutafuta, ni njia ya kupata soko zuri la mazao yetu pamoja na ubora ambao tunaufanya. Lakini pia serikali kwa sasa tunaendelea kujenga masoko ya kimkakati, masoko ya kikanda ambayo tunajenga pembezoni mwa nchi yetu ili kukaribisha ndugu zetu walioko jirani kuja kununua. Miezi mitatu iliyopita nilikuwa mkoani Kilimanjaro, nimeenda pale Horohoro, tunajenga soko kubwa sana ambalo pia wananchi wa maeneo hayo wakizalisha mazao yatawekwa hapo, wa nchi jirani wote watakuja hapo. Kwa hiyo tunawapunguzia ugumu wa kuingia mpaka huku ndani kutafuta mazao hayo, baada yake tunawawekea kwenye masoko yale. Lakini pia mwezi mmoja uliopita nilikuwa mkoani Kigoma, kule Kagunga tumejenga soko zuri sana. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu wa Burundi na Rwanda kuja kununua pale. Lakini tunajenga soko jingine kubwa sana mkoani Kagera pale Nyakanazi. Lengo letu wale wote kutoka Kongo, Rwanda watakuja pale Nyakanazi kwenye soko letu lile la zaidi ya bilioni 3.5 ili wapate bidhaa. Kwa hiyo muhimu kwetu sisi ni kuweka mkakati wa namna gani mazao yetu yaliyoboreshwa na kupata thamani kubwa ili yaweze kupata thamani kubwa kwa lengo la kumfanya mkulima aweze kupata tija kwa kazi ya kilimo anayoifanya. Kwa hiyo serikali inaendelea na maboresho haya. Waheshimiwa wabunge, kama mna mawazo mengine ya kuboresha masoko, tunawakaribisha ili serikali iweze kuimarisha upatikanaji wa mazao haya na uweze kuuza mazao haya kwa bei nzuri sana. Asante sana Mheshimiwa Spika.